Duniani leo kuna rais mmoja yupo pale Russia anaitwa Vladimir Putin. Lakini vile vile kuna rais mwingine yupo Korea Kaskazini anaitwa Kim Jong Un. Hawa ni viongozi ambao magharibi kwa ujumla wamewapa jina baya kwamba ni madikteta. Tena ukienda kwa yule Kim Jong Un ndo kabisa kwamba wale wenyewe wanajirisisha madaraka, wanajipa nyazifa kimadaraka. Mimi binafsi nikiangalia naona wale ni bora kwa sababu wale wamekubali kuonyesha kile ambacho wanakifanya. Lakini katika manchi duniani kinachofanyika kule kwa wazi kinafanyika kwa manchi mengine kwa siri. Leo watoto wa viongozi ndio watoto ambao wanapewa nafasi katika mamlaka. Sio we mtoto wa masikini utapewa nafasi kirahisi. Wanaopewa nafasi ni watoto wa wenye familia zenye majina katika mamlaka. Lakini wale watu kule wamefanya kwa kuonyesha kwamba sisi tunaonyesha familia yetu ndio itakayoshika madaraka. Ila nchi zingine zinafanya kwa siri, ila wote wako on the same way. Wao wanafanya kwa wazi, wengine wanafanya kwa siri. Kwa bwana wale watu mi of course nawakubali sana ninapozungumzia hawa marais, mfano Vladimir Putin, Kim Jong Un, yule sijui wa China Xi Jinping, wote wale nawakubali kwa sababu moja tu, wamejua kuwaadabisha Yaajuja wa Maajuj. Ninaposema Juja wa Maajuj ni Gog and Magog ambao leo ndio Western countries na Marekani ndio makao makuu yao. Wamejua kuwaadabisha, wamejua kuwaonyesha kwamba hamwezi kutuendesha kama ambavyo mnaendesha wanyama. Sisi ni watu ambao tuna misingi yetu. Ndio nchi pekee ambazo ushoga haupo. Ndio nchi ambazo mambo ya kijinga kijinga ya huku magharibi huwezi kuyaona kule kwao. Kwa nawakubali sana. Wanayakwao ambao wanayafanya wanakosea, lakini mimi nawakubali katika section hizi. Hawajakubali kupeleka peleka kama wanyama. Na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi juu ya yale ambayo yamebakia katika vitendo vyao.